Siku ya Nelson Mandela ina maana gani? Ni siku inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa ambapo kila mmoja huhamasishwa kufanya kitu cha tofauti kwenye jamii zao. Ilianzishwa mwaka 2009 ili kumuenzi rais wa zamani wa Afrika Kusini na mwanaharakati aliyepinga ubaguzi wa rangi Nelson Mandela, aliyeamini kwamba kila mmoja na ana uwezo na jukumu la kuifanya dunia kuwa mahala pazuri zaidi. Lakini ni kwa kiasi gani Mandela bado ana ushawishi hii leo na amekuwa na mchango upi katika siasa za Afrika Kusini? Uchaguzi mkuu wa mwezi Mei ulionyesha watu wengi hawaridhiki na warithi wake wa kisiasa, na hasa kwa kuzingatia anguko kubwa la chama cha African National Congress kilichopoteza wingi wa viti bungeni. Chini ya chama hicho kumeshuhudiwa mdororo wa uchumi uliosababisha kuongezeka tofauti ya kipato. Asilimia 10 tu ya watu nchini humo wanamiliki zaidi ya asilimia 80 ya utajiri wa nchi hiyo hadi sasa. Uchaguzi wa mwaka huu ulionyesha pia kwamba vijana wengi hawana tena imani na urithi aliyouahidi Mandela. Kuna upungufu wa makazi, wahitimu wengi hawana ajira, na sekta ya umeme iliyowahi kufanya vizuri huko nyuma imeshindwa vibaya na kufanya watu kukosa umeme. Lakini je, muungano huu mpya wa serikali utalifanya taifa hilo kurejea kwenye mstari wa uwajibikaji na kuiletea maendeleo jamii? Siku ya Nelson Mandela ni wakati wa kukumbuka kile alichokisema, bado mnaweza kukabiliana na kuukabili umasikini na kukosekana kwa usawa.